Rais wa nchi hii Dr. Samia Suluhu Hassan ana kazi kubwa sana na hivi vilabu viwili. Ana kazi kubwa sana ya kufanya. Kwa sababu gani? Kwanza anatakiwa yeye anaamini kabisa kwamba hatakiwi kuonyesha upande wowote, unajua eh? Lakini ukiangalia kwa hii nchi naamini ni rais mmoja tu ambaye tulifanikiwa kujua anashabikia timu gani, ni Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Huyo ndo wote tulijua alikuwa ni shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga, lakini marais wote wengine hawa hatujawahi kutambua wanashabikia timu gani. Ukija upande wa Dr. Magufuli naye pia kipindi ambacho inacheza Simba na Yanga hakutaka kuonyesha unafiki, akavaa jezi ambayo imetengenezwa pande mbili, huku Yanga huku Simba. Hii yote ni kukwepa hizo lawama. Lakini pia huyu Rais Samia Suluhu Hassan hajawahi kuingia kwenye haya matamasha, lakini ameonekana akipiga simu akiongea live, lakini pia kila timu anaipongeza kwa upande wake jinsi gani ambavyo inafanya vizuri. Sasa hii yote ni kwamba yeye hajazoea lawama na anaogopa lawama, na ndio maana anafanya hiki kitu kuonekana yupo pande gani. Lakini mimi naamini wale wote wenye di mbili watakuwa wameelewa huyu rais ni shabiki wa timu gani. Katika simu ambazo zimepigwa juzi kwenye tamasha la Simba na simu ambayo imepigwa jana kwenye tamasha la Yanga, na the way ambavyo alikuwa ameongelea haya matamasha mawili na hizi klabu zote mbili, najua utakuwa umeconnect doti. Rais wa nchi hii ni shabiki wa klabu gani kati ya hizi klabu mbili? Sasa bwana, jana pia amepiga simu bwana, amepiga simu na amezungumzia Yanga, na kikubwa ambacho amewasifia ni jinsi gani ambavyo Yanga wamefanya makubwa kujaza viwanja viwili, na amekiri kabisa kwamba hii nyie kweli ni wakubwa kama mnavyosema, nyie ni wakubwa kwa hiki mlichokifanya ni kikubwa, ni kikubwa sana. Amekiri kabisa kwamba jana juzi ambayo ilikuwa ni tamasha la Simba Day, alipiga simu pia aliwa encourage mashabiki na wanachama wa Simba kutokana na kwamba wamefanya vibaya misimu mitatu mfululizo, so akawapa nao akawapa nguvu kwamba wanaenda kufanya vizuri. Lakini jana amesema Yanga ndo nimeamini ni taifa kubwa kama mnavyojiita, nyie ni taifa kubwa, kujaza viwanja viwili si jambo dogo. Kuwakusanya watu wakajaa kwenye viwanja vya mpira viwili si jambo dogo. Kiukweli mmefanya kazi kubwa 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 sana, na nyie mna wachezaji wakubwa. Kwa ambacho mimi niwatakie tushindani mwema na mkafanye vizuri kwenye mashindano yote, na nipo bega kwa bega na nyie katika kila hatua mnayoenda. Sasa hebu jiulize ni jinsi gani ambavyo rais hizi timu mbili anavyozi hype na kuzishika mkono kiujumla. So ni kitu cha kufurahisha. Kwanza ni nchi chache ambazo marais wanasapoti vilabu zaidi ya kusapoti timu ya taifa, lakini huyu yeye anasapoti vilabu, na ndio maana ukikuta timu zikienda mashindano ya kimataifa anazisaidia pia, anazipa motisha kwa kutoa pesa, wanaita goli la mama. Na jana pia kupitia mkurugenzi wa michezo namzungumzia Gerson Msigwa, amethibitisha kabisa kwamba goli la mama lipo bado msimu ujao, na sasa hivi linaanzia hatua za mwanzo. So hizi hatua za mwanzo watakaofaidika nazo ni klabu ya Yanga, Azam na Coastal Union, kwa sababu Simba wataanzia hatua ya pili kwenye shirikisho. Sasa amesema hatua za mwanzo goli la ushindi, yani magoli yatakuwa yanaenda kwa milioni 5. Sasa napata wasiwasi kidogo, Yanga anaenda kukutana na Vitalo ya Burundi hii hatua ya mwanzo, na wameambiwa kabisa kuna milioni 5. Sasa mimi ninavyowajua Yanga wanavyopenda sifa, na angalia mechi zote mbili na Vitalo zitachezwa Tanzania. Sasa hawa Yanga hawa wasipoangalia wanaweza akachukua hizi hela zote za mama wakakomba zote, kwa sababu wameshaambiwa kuna milioni 5, lakini pia wanaanzia hatua ya mwanzo, na hatua ya mwanzo Yanga wanakutana na Vitalo. Sasa tutaangalia ni jinsi gani ambavyo itakuwa, lakini kikubwa kilikuwa ndio hicho kwamba hatua za mwanzo milioni 5, lakini hatua ya robo fainali milioni 10. Milioni 10, wakati hatua ya nusu fainali watakuja kutangaza baadaye. Hatua ya nusu fainali milioni 20, wakati hatua ya fainali watakuja kutangaza baadaye itakuwa shilingi ngapi. So Hizo ni baraka ambazo amezitoa rais wa nchi hii kwa vilabu vyake. Naamini pia kupitia hivi vilabu utalii unaongezeka na mapato yanaongezeka ya nchi, kwa sababu watu wanaoingia kwenye uwanja wa taifa, ule uwanja wa taifa unalipa kodi. Kwa hiyo hizo kodi zinaingia kwenye nchi na nchi inafaidika. So hivi vilabu si kwamba tu vinasaidiwa na rais, lakini pia navyo vinaingiza hela kwenye taifa hili. So ni kitu kikubwa sana. Ni kitu kikubwa pia kuwa na rais ambaye anapenda michezo, rais ambaye anafuatilia michezo, rais ambaye pia ni tunaweza tukaita ni moja kwa moja huyu yeye ni football supporter. Unaona eh? Football support kwa sababu anaonyesha live vitu anavyovifanya kwa mpira wa Tanzania. Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza, ni kumpongeza sana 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 sana. Lakini pia tuzipongeze hizi timu mbili nazo kwa kuendelea kumwaminisha Mheshimiwa Rais kwa kile ambacho wanakifanya, kwa sajili wanazosajili, mechi wanazozicheza, maandalizi ya matamasha yao yamekuwa ni makubwa sana. Ni tofauti na wengi walivyokuwa wamezoea. Ni makubwa makubwa kweli kweli. Timu zote mbili zimevunja rekodi zao wao wenyewe. Simba wakavunja rekodi ya kujaza uwanja 3 days before, Kwa hicho ni kitu kikubwa. Sasa Yanga nao wakamaliza tiketi, lakini pia achana na kumaliza tiketi, lakini pia walijaza viwanja viwili, kitu ambacho ni wonders, wonders, wonders. So hiki ni kitu ambacho hakitajiki kusemwa tu kiuchache, unatakiwa useme kwa ukubwa, kwa sababu yaliyofanyika ni makubwa sana. Yaliyofanyika si mambo madogo, ni vitu vikubwa ambavyo watu wanakaa chini, wana plani ni jinsi gani wanatakiwa waendeshe mambo yao ili vitu viende sawa. So hiki walichokifanya hizi timu zote mbili, Da Young Africans lakini pia klabu ya Simba Wanalunyas, ni vitu vikubwa sana ambavyo pia vinaendelea kumpa nguvu Mheshimiwa Rais kuendelea kuwekeza kwenye mpira, kuendelea kuwasapoti, kwa sababu anaamini sapoti yake ndio inafanya haya mambo mengine yanakuwa makubwa. So ni kitu kikubwa ambacho tunahitajika kukipa pongezi. Ni pongezi kubwa sana. Pongezi kwa viongozi ambao wanasimamia hizi timu. Hapa namaanisha Mohamed Dewji na cabinet yake yote, lakini pia Engineer Hersi Said, GSM na cabinet yao yote. Hawa ni watu wa kuwapongeza sana. Lakini pia Azam ambao Bakhresa ameweka hela nyingi sana. Hawa watu hawasemwi, lakini ni watu ambao nao watakuja kufanya wonders hapo baadaye, kwa sababu uwekezaji wao unaonekana kabisa ni jinsi gani na wenyewe wanataka ulegend wa hii nchi, kwa sababu wachezaji wanaowasajili, viongozi wanaowaweka. So ni furaha kuwa na timu ambazo zinafanya ushindani mkubwa sana, na ukiangalia wachezaji wengi wa kigeni wanatamani kucheza Tanzania kutokana na kwamba sasa hivi nchi ya Tanzania au ligi ya Tanzania ndo ligi inayolipa kweli kweli. Kwa hapa Afrika inahisi inazidiwa na Misri, inazidiwa na Afrika ya Kusini, inazidiwa na Morocco, lakini pia inazidiwa na nchi kama Tunisia. Lakini inayofuata hapo ni Tanzania. Imagine ni nchi ya tano kama sio ya sita ambayo ligi inatoa hela nyingi sana kwa mshindi wa kombe na wachezaji wanalipwa hela nyingi sana. So imagine wachezaji ma MVP wanatoka Afrika Magharibi wanakuja Tanzania, kitu ambacho hatukuzoea. Zamani hivi vitu vilikuwa havitokei kabisa. MVP wa Afrika Magharibi unamwona anaenda Ulaya, anaenda Ufaransa huko, lakini sasa hivi ni kawaida sana kuja hapa Tanzania kwa sababu ligi inalipa. Imagine Aziz Ki anakataa ofa za nchi tofauti tofauti ya Egypt, South Africa, Morocco, huko zote amezikataa ofa na kubaki Tanzania. Ni jinsi gani ambavyo anaenjoy kuwa Tanzania na pesa anayolipwa ameridhika nayo. So hiki ni kitu kikubwa, tupongeze viongozi wa TFF kwa uwekezaji wanaozidi kufanya, wadhamini wa hii ligi wanavyozidi kuihype hii ligi, ni kitu kikubwa sana, kikubwa kikubwa kweli kweli. So tupongeze uongozi wa timu wa TFF, lakini pia wa nchi kiujumla kwa hiki wanachokifanya kwa mpira wa Tanzania.